وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، ولقد فاز المتقون. في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. Ndugu zangu Waislamu, na uhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim, anasema sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu ya kuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake alisema, afdalu siyami, saumu bora zaidi, baada Ramadhan, baada ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, shahrullahi al-Muharram, ni saumu inayofungwa ndani ya mwezi wa Allah ambao ni mwezi wa Muharram. Na sahihi ndugu zangu Waislamu, tumeingia ndani ya mwezi wa Muharram huo, na kwa hivyo ina maana kwa Muislamu atakayejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwezeshewa kufunga na akafunga ndani ya mwezi huu saumu ya sunna, basi saumu hiyo itakuwa ni saumu ambayo ina fadhila zaidi mbele ya Allah. Mtume anasema ya kuwa afdalu salati, na swala bora zaidi baada al-fardha, baada ya swala ya faradhi, salatu al-layli, ni swala ya usiku, tahajjud, qiyamul layl. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Na hadithi hii pia imepokewa kwa riwaya ya jamaa ila al-Bukhari. Katika hadithi hiyo, suila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hiyo aliulizwa, ayu siyami baada Ramadhan afdal, ni saumu ipi baada ya Ramadhani ambayo ni bora zaidi? Mtume akajibu akasema, shahrullahi al-Muharram, ni saumu inayofungwa ndani ya mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu inamaanisha kuwa saumu ya sunna bora zaidi ni ile saumu inayofungwa ndani ya mwezi wa Muharram kwa mujibu wa hadithi hii. Lakini sasa kuna hadithi nyingine ambazo zinaeleza ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana mwezi wa Shaaban. Sasa maulama wakawa wanazungumzia jambo hili ya kuwa je, ni ipi saumu ambayo ni bora na ina fadhila kubwa zaidi kati ya saumu ya mwezi wa Muharram na saumu ya mwezi wa Shaaban. Anasema Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika masala haya ya kuwa tafdhilu saumi Shaaban binisbati li Ramadhan kasunnati ratiba, kule kufadhilishwa saumu ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao ndio baada yake ni mwezi wa Ramadhani, huwa ni kwa kuzingatia kuwa fadhila hiyo ni kama vile sunna ya ratiba ambayo ni kablia ama baadia katika swala huwa ina fadhila. Ndio hivyo hivyo pia mwezi wa Shaaban ukawa una fadhila kwa sababu ya kuwa ni saumu ambayo inatangulia kabla ya saumu ya faradhi, kama vile kuna sunna ya kablia kabla ya swala ya faradhi. Kisha akasema wa kaunu saumi Muharram afdalun, na kule kuwa Saumu ndani ya mwezi wa Muharram ni bora, hadha bi'tibari at-tanafful al-mutlaq. Ama tunapozungumzia kuwa saumu ndani ya mwezi wa Muharram ni bora, hapa ni kwa kuzingatia saumu zote kwa jumla ambazo ni mutlaq, zilizowachwa bila hata kufanywa taqyid. Kwa ina maana kuwa ukiangalia kwa jumla saumu zote ambazo ni mutlaq, saumu ya Muharram ni bora zaidi. Lakini sasa saumu ya Shaaban ubora wake ni kwa sababu ya kuwa inalinganishwa ama inafananishwa na vile kablia na baadia katika swala sunna hizo huwa ni bora kwa kuwa zinatangulia swala ile faradhi na pia zinakuja baada ya swala ya faradhi. Lakini sasa swali lingine ni kwa ndugu zangu Waislamu, maulama wanasema kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye katika mwezi wa Shaabani anafunga zaidi kuliko ilivyopokewa ya kuwa alikuwa hafungi mwezi wa Muharram sana? Kwa nini? Licha kuwa ndio saumu bora. Hili jawabu, ili swali amelijibu al-Imamu Nawawi kwenye kitabu chake cha Sharh Sahih Muslim kwa majibu mawili. Akasema ya kuwa jibu la kwanza, kwa nini Mtume alikuwa anafunga Shaabani zaidi na haikupokewa ya kuwa alikuwa anafunga Muharram zaidi? Akasema la'allahu lam ya'lam fadlahu illa fi akhir hayatihi, huenda Mtume hakujua fadla ya kufunga ndani ya mwezi wa Muharram isipokuwa alijua mwisho wa uhai wake. Ndio sababu sisi ikawa hakupata fursa ya kufunga na kukithirisha kufunga mwezi huu wa Muharram. Jawabu la pili akasema wala'allahu kana ya'rudu fihi a'dharun min safarin wa maradhin wa ghairihima, na pia huenda ndani ya mwezi wa Muharram Mtume alikuwa akitokewa na udhuru ambazo zilikuwa zinamzuia na zinampinga asiweze kufunga saumu ya sunna ndani ya mwezi huo, ima ni safari ama ni ugonjwa. Lakini kwa jumla, kwa vile kuna hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim inayoeleza ya kuwa saumu bora katika saumu za sunna ni saumu ndani ya mwezi wa Muharram, hakuna unapoweza kupinga jambo hili. Lakini sasa kuna hadithi nyingine iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas anasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, suila nabii sallallahu alaihi wasallam, ayu siyami afdalun ba'da Ramadhan, faqala Sha'ban lita'dhimi Ramadhan. Mtume akajibu ya kuwa saumu ambayo ni bora baada ya Ramadhani ni saumu ya mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kutukuza mwezi wa Ramadhani. Hasa hadithi hii ni hadithi ambayo si sahihi, kwa kuwa lau kama ingekuwa ni sahihi basi tungeulizana kuwa mbona huko Mtume anasema kuwa saumu ya Muharram ndio bora na hapa amesema kuwa saumu ya Shaaban ndio bora. Lakini tumebakia kuwa hadithi ambayo iko sahihi inaeleza ya kuwa kufunga mwezi gani bora zaidi ni hadithi inayosema kuwa ni mwezi wa Muharram peke yake. Ndio sababu maulama kama Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo katika maulama wa hadithi wakasema ya kuwa hakuna hadithi yoyote ambayo ishawahi kuwa sahihi inayozungumzia kuhusu fadhila ya kufunga mwezi wa Shaaban. Na nadhani masala haya tuliyozungumzia tulipokuwa mwezi wa Shaaban, tukaeleza kwali hizi na maneno haya mengi, na tukaeleza hadithi nyingi ambazo zimepokewa ambazo si sahihi zinazoeleza kuhusu fadhila ya kufunga Shaaban. Kwa katika Shaaban hakuna hadithi sahihi inayoeleza kuwa kufunga Shaaban yote kwa jumla ni bora, hakuna. Na pia Rajab ndio zaidi, isipokuwa hadithi zipo zinazoeleza ya kuwa Shaaban Mtume alikuwa anafunga, na alipoulizwa kwa nini alikuwa anafunga akasema kwa sababu ya kuwa huo ndio mwezi ambao watu ghafilika na ni mwezi ambao matendo hupelekwa kwa Allah. Kwa mimi napenda kufunga ili matendo yangu yapelekwe kwa Allah niwe nimefunga. Lakini je, imethibiti ya kuwa Shaabani kufunga ndio bora kuliko miezi mingine? Hadithi hiyo si sahihi. Kwa nadhani jambo hili limeeleweka, kwa kuwa Muislamu anatakiwa ajitahidi kufunga Muharram ikiwa atakuwa ana uwezo. Ndugu zangu Waislamu, jambo lingine ambalo pia tunatakiwa tueleze ya kuwa ndani ya mwezi huu wa Muharram, licha ya kuwa ni bora Muislamu kufunga siku yoyote atakayeweza kufunga itakuwa ni bora kwake, lakini siku ambayo ni bora zaidi kwa Muislamu kufunga, ikiwa atashindwa kufunga siku nyingine yoyote, basi siku ambayo anatakiwa Muislamu ajitahidi simpite ni siku inaitwa Ashura. Siku inaitwa Ashura ambayo huwa ni tarehe 10 ndani ya mwezi wa Muharram. Lakini sasa huwa ni sunna na ni bora zaidi Muislamu afunge siku hiyo kwa kuanza kufunga siku ya 9 kisha afunge siku ya 10 kwa sababu ya kukhalifu Mayahudi. Hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas radhiyallahu anhu alisema, qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mji wa Madina. Faraa al-yahuda tasumu yauma Ashura, Mtume akawaona Mayahudi wa Madina wanafunga siku ya Ashura ambayo ni tarehe 10 mwezi huu wa Muharram. Faqala, Mtume akasema, ma hadha, hii saumu mnayoifunga ni saumu gani hii? Qalu, Mayahudi wakasema, hadha yaumun salihun, hii ni siku njema. Hadha yaumun naja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ndio siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wana wa Israeli walipokuwa na Musa kutokamana na adui wao ambaye ni Firauni, na Firauni akaangamizwa. Fasamahu, Musa akaifunga siku hiyo kwa ajili ya kumshukuru Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hivyo akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasamahu, Mtume akaifunga siku hiyo, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha pia siku hiyo ifungwe na Waislamu wote kuanzia kwa masahaba. Mtafaqun alayhi. Haya maneno ya Mtume anaposema kuwa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki kwa Musa kuliko nyinyi, maana yake nini? Ina maana mbili. Maana ya kwanza, maana yake ni kuwa yeye mtume ni mtume wa haki kutoka kwa Allah, ametumilizwa na Allah, na Musa pia ni mtume wa Allah wa haki kutoka kwa Allah, ametumilizwa na Allah, na mitume wote ni madugu kwa ile kazi waliotumilizwa nayo, kwa hao ni kama mandugu, wanafanya kazi moja. Kwa mtazamo huo, Mtume akasema kuwa yeye ana haki zaidi kufanya kile ambacho Musa alikifanya hata kuliko Mayahudi. Na maana ya pili ya Mtume kusema kuwa yeye ana haki zaidi kwa Musa kuliko Mayahudi ni kwa sababu ya kuwa katika upande wa kumtii Allah na kufanya jambo ambalo ni ibada kwa kumshukuru Allah, Mayahudi hawamshindi Mtume. Mayahudi hawamshindi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ina maana kuwa ndio sababu Mtume akafunga siku hiyo, lakini pia Mtume akaeleza masahaba waifunge siku hiyo, nikawa ni sunna siku hiyo kuifunga, ingawa mwanzo wake ilikuwa ni faradhi. Hiyo ndio asli ya kufungwa siku ya Ashura. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi nyingine iliyopokewa na Imam Muslim an Qatada radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam suila an sawmi yaumi Ashura faqala ahtasibu min Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu saumu ya siku ya Ashura, malipo yake ni yapi? Mtume akasema kuwa anatarajia kwa Allah atakayefunga siku ya Ashura Allah amsamehe madhambi ya mwaka uliopita kabla ya kufunga kwake siku hiyo ya Ashura. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kufunga siku hiyo na tufunge na tupate malipo hayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Muharram, mwezi ambao sahihi tuko ndani yake, tena tuko mwanzo mwanzo kabisa, ni moja katika miezi mitukufu, moja katika miezi mitukufu. Lakini mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza kabisa kwenye kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo kama tulivyosema pale mwanzo wa hotuba yetu ya kuwa ni sunna kufunga mwezi huu siku yoyote utakayojaliwa, ni sunna na somo yake ina fadhila kubwa zaidi. Lakini siku ambazo ni bora zaidi kuzifunga ni siku mbili, siku ya Tasua na Ashura ndani ya mwezi huu. Jambo ambalo ndugu zangu Waislamu ningependa tuelezane pia japo kwa ufupi, ni kuwa mwezi huu wa Muharram kuna baadhi ya mambo yanayofanyika ndani ya mwezi wa Muharram, na wanaofanya mambo hayo ni baadhi ya Waislamu, lakini mambo hayo hayastahiki kufanywa, ni bid'a, ni uzushi, si katika Uislamu. Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu linalofanywa katika mwezi huu na baadhi ya watu wanaojiita Waislamu ni kusherekea kwa kuhuzunika siku ya Ashura, kwa kuwa ndo siku ambayo Hussein ibn Ali ibn Abi Talib aliuliwa radhiallahu anhu, na akauliwa kidhulma. Lakini pamoja na hivyo, ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu hakuna sherehe yoyote ya kusherekea kufa kwa mtu katika Uislamu. Hakuna sherehe hiyo, si mtume, si maswahaba, wala si mwingine yeyote katika watu wema. Katika Uislamu hakuna sherehe ya kusherekea kifo cha mtu, eti kila mwaka ikifika ile tarehe aliyokufa mtu yule tusherekee kwa kuhuzunika. Hakuna sherehe hiyo, bali jambo hilo Mtume alikataza, akasema Mtume, la taj'alu qabri idan, msifanye kabri langu likawa kama idi ya kuwa ikawa sasa nyinyi mmeweka siku maalum, eti kila napofika siku hiyo tarehe hiyo mnakuja kwenye kaburi langu. Tayari hapo mtakuwa mmefanya kuwa kuna sherehe hapo ya kaburi langu, kuwa ati mnakuja na mshahusisha siku ya kuja, ima kila wiki ama kila mwaka ama kila mwezi. Jambo hilo Mtume amekataza. Sasa ikiwa Mtume mwenyewe amekataza kwake yeye mwenyewe tusifanye kaburi yake kuwa ni Eid, kwa nini Hussein afanyiwe hivyo? Lakini swala ni hili, je, Hussein ibn Ali yeye ndiye wa kwanza kuuliwa kidhulma? Jawabu ni kuwa hapana. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu aliuliwa kidhulma akiwa msikitini anaswalisha swala asubuhi. Hakuna sherehe ya kusherehekea kuuliwa kwa Umar. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu aliuliwa akiwa amefunga na akiwa anasoma Qur'ani ndani ya nyumba yake. Hakuna sherehe ya kusherehekea kuuliwa kwa Uthman radhiallahu anhu. Ali bin Abi Talib babake Hussein pia aliuliwa alipokuwa anaenda kuswalisha swala ya asubuhi, ama alipokuwa sana toka kuswalisha swala ya asubuhi akiwa njiani akauliwa na Abdurrahman ibn Muljim. Lakini pamoja na hivyo pia hakuna sherehe ya kusherekewa kuuliwa kwa Ali. Zote hizi, yote haya ni mauaji ya dhulma. Kwa nini iwe ni Hussein peke yake? Na kabla ya wote hawa ambao nimewataja, Hamza pia aliuliwa kidhulma, akawa ni shahidi katika vita vya Uhud mpaka tumbo lake likapasuliwa na kuchukua sehemu katika viungo vyake, yule mwanamke atafuna kwa ajili ya kumaliza yale machungu aliyokuwa nayo na Hamza.
Mtume alipoona hivi, kwa hakika jambo hili limsikitisha sana, lakini pamoja na hivyo hakusema kuwa hiyo siku Hamza alipouliwa ifanye kuwa ni siku ya kusherekea kwa kuhuzunika kuuliwa kwa Hamza. Kuna maswahaba Mtume aliwatuma maswahaba takriban 50 waende da'wa, wakauliwa wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kufanya kunuti, swala ya kunuti annawazi kwa ajili ya kuombea wale waliowaua wale masahaba bila hatia, dhulma. Lakini Mtume hakusema kuwa hiyo siku kulipotokea mauaji hayo kufanya kuwa sasa ni sherehe na ni Idi kila mwaka. Kwa jambo hili ndugu zangu Waislamu halimo katika dini, ni bid'a, lakini bid'a inayofanywa na Mashia mwezi huu. Inshallah tutakuja kuzungumzia jambo hili, mengine wanayofanya mbali na kusherehekea siku hii, tukipata nafasi hotuba zingine. Bid'a nyingine ambayo ndugu zangu Waislamu pia inapatikana ndani ya mwezi huu ni bid'a ya kusherehekea kwa kufurahi kuuliwa Hussein siku ya Ashura. Na hii ni bid'a ambayo inafanywa na kikundi kinaitwa An-Nawasib. Na hichi ni kikundi ambacho kilikuwepo zamani. Lengo lake ilikuwa ni kuenda kinyume na Mashia. Kwa kuwa nyinyi mwasherehekea kwa kuhuzunika, sasa sisi tuko kinyume chenyu, tunasherehekea kwa kufurahi. Jambo hili pia ni makosa, kwa sababu Muislamu siku zote hafai kufurahikia msiba uliompata ndugu yake Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, mathalul mu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathali jasadin wahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'iru a'dha'i bis-sahri wal humma. Msiba unaopata Muislamu mwenzako yatakiwa pia uhisi ya kuwa umekupata, wala hufai kuufurahikia. Lakini kuna bid'a ya tatu ambayo pia hufanywa, na hii ni bid'a ambayo imeanzishwa majuzi, na hii ni bid'a ambayo inafanywa na masufi ahlu tariqa, wale wenye kupiga maulidi. Pia wana bid'a ambayo pia wameanzisha majuzi ndani ya mwezi wa Muharram, nao ni bid'a ya kusherehekea mwanzo wa mwezi huu tarehe 1. Wanasema eti wanasherehekea mwaka mpya wa Kiislamu. Hii ni bid'a ambayo asili yake ni kujifananisha na Wakristo ambao wana sherehe ya Happy New Year kwao. Sasa hawa wakaona kwa nini sisi pia tuna mwaka wetu na tusisherehekee mwaka mpya unapoingia? Na hii ndio sherehe ambayo nadhani baadhi yetu tuliona jana huko town wakiwa wamefunga njia kabisa, jamu kubwa kabisa, eti wanasherehekea. Sherehe gani hiyo? Eti mwaka mpya. Swali ni kuwa je, hiyo sherehe Mtume alisherehekea? Hapana. Khulafa rashiduna wote walisherehekea? Hapana. Sasa sisi itakuwaje jambo ambalo ni dini kisha hao wasilifanye, lakini sisi tuone kuwa ndio sasa tumelijua tulifanye leo? Ma anzalallahu biha min sultan, hakuna dalili yote ambayo mtu anaweza kaitumia ya kuhalalisha ama ya kuruhusu kuwa Waislamu washerehekee mwaka mpya. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kujifananisha na Wakristo amekataza Waislamu. Mtume akasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na wasiokuwa Waislamu kwa mambo yao ya kidini, basi huyo atakuwa amefanya jambo ambalo si katika sisi, bali atakuwa ni katika hao hao aliyojifananisha nao. Waliyadhu billahi min dhalik. Kwa ndugu zangu Waislamu, sherehe ya kusherehekea mwaka mpya kwa Waislamu hamna, na hii ni moja katika bid'a zinazofanywa ndani ya mwezi wa Muharram mwanzo wake kama ilivyoshuhudiwa jana. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kufanya mema yanayofanywa katika mwezi huu na tuweze kuepuka zile bid'a zinazofanywa katika mwezi huu, na Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na kila shari na tuneemeshe na kila neema. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.